Shosti Tusemezane.
Jamani, siku hizi mambo ni magumu sana jamani. Yaani sijui kama na nyinyi mnapitia hichi ambacho nikikutana na watu wanakwambia you are a woman, your standard should be high. Hivi standard ni nini jamani? Hmm? Yaani kwa sababu jamani, mitandao inafanya watu wawe na hizo so called standard, lakini kuna muda mwingine imagination za uhalisia haziendani mwenzangu, unajikuta your standard is so high, kumbe ni imagination. Kwa sababu ukisikiliza it's like how you want to be treated. A man should do, she has to respond on time. A man sijui anatakiwa afanyeje, mwanaume anatakiwa akufanyie hivi, mwanaume anatakiwa na nyie wanaume wanataka wanawake tunatakiwa tuwafanyie nini wanaume? Kwa sababu hizo standards zinatufanya tuwe majeuri. Zinatufanya tujione kwamba nobody can touch us. Sisemi kwamba ni mbaya, lakini sasa hebu tujeje kwenye uhalisia, na sisi wanaume tunatakiwa tuwafanyie nini? Kwa sababu standard nyingi ambazo mimi binafsi nakutana nazo nyingi ambazo zinakuwa hype ni jinsi mwanamke, you are not supposed to bend your rules, you are not supposed to kukaa kwenye mtu anayekunyanyasa, you are not supposed. Sio standard mbaya, lakini pia hebu naombeni nijue wanaume standard zao ni zipi kwa wanawake. Ehe, ili na sisi wanawake tu tunajua kabisa kwamba kuna vitu mwanaume kumbe ambavyo wewe unajifanya una standard zako, humtafuti, anakuona una kiburi. Kwa ngoma draw. Anajifanya kwamba unajifanya kwamba oh, bills you have to pay, anakuona ni gold digger. Ngoma draw hakutoi out. Kwa hiyo unajikuta una standard alafu una wanaume. Sijui, lakini anacheka, lakini kwa sababu kuna vitu nimevifikiria sana kichwani kwa pamoja. Mimi natamani sana mnieleweshe nyinyi wanazengo, tunasema walimwengu, nyinyi mnieleweshe ili na mimi nielewe, ili na wengine ambao wana mkanganyiko wa mawazo kama mimi waelewe hivyo.